Tarime, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa, endapo atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameahidi kupitia upya mitaala ya elimu katika shule zote hapa nchini ili kumwezesha mwanafunzi wa Kitanzania kushindana na mataifa mengine. Kakuru Msimu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akiwa mjini Tarime mkoani Mara, Lowassa anaeleza kuwa Tanzania imekuwa nyuma kielimu ikilinganishwa na mataifa mengine katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ili kutimiza azima yake, anatangaza neema ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi wakiwemo walimu ambao wamekuwa wakidai serikali kwa muda mrefu.
Na mishahara ya walimu inaangaliwa upya na kuifumua mitaala ya elimu ifanane na dunia ya leo. Ndugu zangu, mtoto wa Tanzania akienda nje kwa digrii alionayo hawezi kupata kazi, hawezi kupata kazi popote, kwa sababu elimu yetu iko chini sana. Na kusudia kuifumua na kuifanya elimu ya kisasa na bora.
Wilaya ya Tarime ni miongoni mwa wilaya zilizojaliwa kuwa na rasilimali nyingi yakiwemo madini, lakini bado wakazi wake wanakabiliwa na hali ngumu kiuchumi.
Tatizo la elimu, na kwa sababu kwenye ilani umetamka dhahiri kipaumbele namba 1, 2 na 3 ni elimu. Hapa Tarime mjini shule za msingi watoto wote wanasoma kwa kubadilishana, kwa maana ya shifti, maana yake shule moja zinasoma shule tatu.
Kwamba wale wa vijana wote 368 waliopigwa risasi mgodini na polisi watalipwa fidia ili familia zao ziweze kuendesha maisha yao.
Je, nini suluhisho la changamoto hizo?
Tukishateuliwa, na kuapishwa, waje nyumbani tumalize habari za Chadema. Wala huyu bwana hahitaji kunoa mapanga yake akiwa mbunge. Anasema kunoa mapanga, huyu ndio kunoa mapanga. Njoo tu. Wewe na Esther, mniambie mzee siku ile pale Tarime tulikubaliana hivi na hivi na hivi. Na mimi nitakuwa kwanza kuwatekelezea mambo.
Baada ya kuingia mkoani Mara, mgombea urais wa UKAWA amefanya mikutano minne ya kampeni katika maeneo ya Mugumu, Serengeti, Nyamongo, Sirari na kisha kuhitimisha mjini Tarime. Kakuru Msimu, Azam News, Tarime.